Na Harmonize. Na sasa hivi Kajala Masanja ana furaha mara mbili kwa sababu mtoto wake ameamua kushusha mapanga chini, ameamua kunyosha mikono juu na kuungana na Harmonize. Kwa maana yake sasa hivi familia yote iko kitu kimoja. Si mtoto, si mama, si baba, wote wako kitu kimoja. Hakuna chuki tena baina yao. Hakuna chuki tena baina yao. Hakuna ugomvi baina yao. Manake aliyekuwa analeta shida ni mtoto, kwa sababu mtoto alifanyiwa makubwa na baba mtu, lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kila kitu kiko solved. Kila kitu kiko mahala pake. Kajala ameweza kuposti hapo picha katika muonekano mzuri aliopiga siku mbili tatu hizi ambazo nilikuwa nimepotea. Alafu akaja akasema kwamba being babied by the money you love is truly amazing. Alafu akamtagi pale Harmonize, alafu na kusema nakupenda sana. Ujumbe mfupi tu, lakini umepata comment nyingi sana kina Wema Sepetu, AUNTEZEKIEL, Harmonize mwenyewe na wengine wengi wamekuja hapa kuanza kushusha comment zao. Anasema being babied by the man you love is truly amazing. Alafu akaweka akamtagi pale Harmonize na kusema nakupenda sana. Harmonize unapendwa bwana. Sasa Harmonize ndiye alikuwa mtu wa kwanza ambaye alikuja na kucomment na kusema kwamba love your wife, love your wife. Alafu akaweka pale ma emoji ya makopa kopa kama yote. Anasema love you wife. Baada ya Harmonize kuwa amesema hivyo, hapa naona comment zimekuwa nyingi, wasahau kwamba mtu wangu tunasubiri double release ujue. Yakaja akasema kwamba please Harmonize, yani mpendane hivyo hivyo na Kajala Masanja, please mpende sana Harmonize, maana mnapendezana sana na Mungu aendelee kuwaongoza nyote wawili. Sasa kwamba mambo Harmonize mambo ni yapendayo haya, lakini bila steam seri maisha hamna. Okay, ameweka la tangazo kidogo. Akaja akasema kwamba Harmonize Konde love you. Kwa sababu kwamba nataka msaada wako brother please, mimi nina kipaji kipya. Kwa sababu kwamba Harmonize kapo yenu inawaogopesha maadui, msiachane please, tunawapenda mno. Kwa sababu kwamba mashangazi wa mchongo tunasubiri watoto tuwape zawadi. Yakaja akasema kwamba Harmonize kijana, hizo bangi unazovuta zinakufanya ufosi penzi na huna kizazi. Kwa sababu kwamba Harmonize umeoa lini kaka? Wacha kujimilikisha neno mke wakati bado msera. Yakaja akasema kwamba Harmonize kapo yenu inaogopesha sana madui, mpaka wamebaki kusema huo Kajala Masanja kafuata hela, mara huo mtaachana tu, ila nyie mnapendana, so tunasubiri watoto ili tuwaibishe vinuka midomo. Kwa sababu kwamba Harmonize jeshi upo sawa kufanya yote yale kwa Kajala Masanja. Ukitaka kujua hilo, wale chawa njaa wamepotea kabisa. Ndio maana sasa hivi wamehamia klabu ya Simba Sport Club na kuposti katuni dunia tembo yupo mmoja tu. Lakini akamaanisha kwamba duniani tembo yupo mmoja tu. Naomba umalize kabisa. Hatuna muda wa kupoteza jeshi langu. Anasema tuwaalike waje wamuone shemu wetu siku ya ndoa. Kwa sababu kwamba Harmonize, wacha nikupongeze kwa kazi yako. Light tungeonana uso kwa uso basi ningeomba kazi, maana hubahatishagi. Akaja sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize mambo eti mshauri Kajala Masanja, mnikopeshe 500,000 basi. Mwingine Wema Sepetu hapa akaja akasema truly, alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote. Wema Sepetu amesema kwamba hilo ni kweli ambalo Kajala Masanja ameweza kuliongea. Lakini huyu hapa akaja akasema sasa kama mawifi tunapenda mnavyopendana, unavyompenda. Sasa sisi kama mawifi tunapenda unavyompenda kaka yetu. Kwa sababu kwamba nikikumbuka ni lini ilikuwa mara ya mwisho kuambiwa napendwa, basi namuona Harmonize kama mchawi tu yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba Yesu akulinde na kupenda tu. Anasema ulivyo mtu wa dini, I hope Konde kuna siku ataenda church pia. Mwingine akaja pia akasema kwamba mfiche asije akaibiwa na mademu huku nje, na kupenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunangoja tafadhali harusi yenu nyinyi nyote wawili.
Lakini pia kuna ujumbe mwingine hapa ambao Kajala Masanja akaweza kuandika, na hapa amekuja tena kusema kwamba God says, anasema pray for those you love, pray for those you hate, pray for those in need, pray for those who hate me. Pray has power, I love you. So anasema maneno mazuri kwamba God says, okay, kwamba Mungu anasema waombee unaowapenda, ombee wanaokuchukia, ombee wenye mahitaji, ombea pia watu ambao wananichukia mimi. Lakini vile vile hapa amekuja na kusema kwamba kuna ujumbe mwingine hapa anasema kwamba be kind to unkind people, they need it the most, kwamba kuwa mtu mwema kwa watu wasio wema kwa sababu wana uhitaji wema sana yani. Mwingine akaja akasema kwamba kuna huyu hapa mwingine anakuja na kusema kwamba do it, kwamba fanya kwa sababu hapa duniani hatupo kwa muda mrefu. Happy Sunday Instafam. Huu ni ujumbe ambao aliuandika kitambo kidogo. Ukipita kwenye Insta story sasa hivi utakuta Kajala Masanja akaposti hapa ni video mbalimbali ambazo zikimuonesha na Harmonize, alafu na kuandika pia hapo ujumbe anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba just because someone is a good person that doesn't mean they are the right person for you. Kwamba bwana, si tu kwa sababu mtu fulani ni mtu mwema basi hiyo hapo hivi haimaanishi kwamba ni mtu sahihi kwako. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.